Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu tena katika jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, mwambie tayari mwalimu yuko hewani muda huu. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwarike kwenye maombi. Kusanyika wawili watatu, wakusanyikapo wawili watatu kwa shauri lake Yesu, na yupo katikati yao. Kwa hiyo waweza kumkusanya ndugu yako, rafiki yako, mke wako, mume wako, jamaa zako, ili mkashiki maombi kwa pamoja. Haleluya. Ni maombi ya kujifungua kwenye kifungo kilichopitia kwenye nywele, kwenye ngozi na kucha. Ukombozi wa nafsi iliyofungwa kupitia nywele, ngozi yako na kucha yako. Ni maombi ya ukombozi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema msichanje chale katika ngozi ya miili yenu. Kwa hiyo kifungo kinaweza kupitia chale iliyoko kwenye mwili wako. Kifungo. Unaweza ukafungwa kupitia chale iliyoko kwenye mwili wako. Anaposema msichole alama kwenye mwili wako, usichole alama yoyote kwenye mwili wako. Unaweza ukafungwa kupitia alama uliyoweka, ukisingizia ni ina au ni rangi au ni tatuu. Unaweza ukafungiwa hapo ukaukosa ufalme wa mbinguni. Anaposema usisuke nywele, kwa hiyo unakuwa nywele ni utukufu wa Mungu, nywele ni utukufu wa Mungu, nywele. Kwa hiyo unaposuka nywele ina maana unakunja, ina maana unakuwa unakunja utukufu wa Mungu. Unakunja. Ngozi yako ni utukufu wa Mungu. Ndio maana anasema usichole alama katika ngozi ya mwili wako, wala usichanje chale katika mwili wako. Nywele zako ni utukufu wa Mungu. Ukibadilisha rangi ya nywele zako au ukazikunja, unaita kusuka, unakuwa unaharibu utukufu wa Mungu. Kifungo kinaweza kikapitia hapo na Yesu akulindi. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanaweza kapitia hapo na Yesu akulindi. Kwa hiyo leo utaomba toba na rehema kwa jinsi, kwa namna moja ama nyingine ulivyomkufuru uumbaji wa Mungu kwenye mwili wako, ikafanyika njia ya kifungo ulicho nacho. Na dalili za mtu ambaye ametoka kwenye utukufu wa Mungu, aidha amechanja chale, amepaka rangi akisema ni ina au rangi yoyote au tatuu au kusuka nywele, dalili zake ni mtu anakuwa ni mtu wa hasira hasira, anakuwa ni mtu mjuaji, anakuwa ni mtu mbishi, anakuwa ni mtu mwenye tamaa, anakuwa si mtu msikivu. Ina maana shetani amemezea hapo, kila kitu anajifanya anajua. Mgeukie jirani yako mwambie usikasirike ila ubadilike. Mgeukie jirani yako mwambie usikasirike ila ubadilike. Haleluya. Kwa hiyo ukimwona mtu ana tamaa, akishabadilisha utukufu wa Mungu, roho ya tamaa inamuingia. Akishasuka nywele ina maana anakunja utukufu wa Mungu, anakunja. Ni fundo, anatengeneza fundo yeye bila kujua. Anajifunga yeye bila kujua. Ukimwambia jambo asikii, la kimungu alisikii, anakuwa ni mbishi. Kwa sababu gani? Ni mafundo, amejifunga mwenyewe vifungo. Amefunga nywele zake. Amejibadilisha ngozi, kucha amebadilisha rangi ya kucha. Hizi rangi za kucha amezikataa, ameweka nyingine au amechomeka nyingine. Utukufu wa Mungu ameuharibu. Mapepo yatakuwa ni kuingia na kutoka kwake, ni kuingia na kutoka kwake. Atatoa sadaka lakini ngoma iko pale pale. Leo shiriki na mimi katika maombi haya ya toba. Usikasirike ila ukubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukubali kuonywa na kubadilika ila usikasirike. Hapo uliposema, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako mfalme. Ninakiri mimi ni mwenye dhambi mbele zako. Nimeliharibu hekalu lako. Nimeuharibu mwili wangu. Ninakiri nimekukosea. Ulinizuia nisisuke nywele. Nimekuwa mbishi na mkaidi, nimesuka. Umesema Nisichanje chale, nimekuwa mkaidi, nimechanja chale. Umesema nisiandike alama katika mwili wangu, nimekuwa mkaidi, nimeandika alama, nimekukufuru Yesu Kristo, nimekukosea, ikawa ni sababu ya kufungwa kwangu, ikawa ni sababu ya kufungwa na ibilisi kwangu, ikawa ni sababu ya kufungwa na wachawi kwangu. E Bwana Yesu, naomba unisamee. E Bwana Yesu, naomba unisamee kwa kuliharibu hekalu lako, maana umesema mwili wangu ni hekalu lako. Mtu akiharibu hekalu lako na Mungu atamharibu huyo. Baba, nimeharibika kwa kuchanja chale, nimeharibika kwa kuchora rangi kwenye kucha zangu, kwa kubandika kucha nyingine. E Mungu wangu nisamee, nimeharibu hekalu lako, nimeliharibu hekalu lako. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha. E Bwana Yesu, naomba unisamee, naomba unisamee, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema. Napitia vifungo mbalimbali kwa sababu ya kuharibu hekalu lako, kwa sababu ya kujiharibia nafsi, kwa sababu ya kujiharibia neno lako. Mungu wangu naomba msamaha. E Yesu, naomba rehema. E Yesu, naomba rehema. E Bwana, naomba rehema. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na mauti, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba Baba, nilipojichubua nikabadilisha ngozi yangu, naomba msamaha, naomba msamaha, ninaomba msamaha kwa damu ya mwana kondoo. Nimekuwa mjuaji Baba, nimekuwa nikikosoa neno lako Baba, nisamee. Yesu nisamee. Wainjilisti wamenihubiria, walimu wamenifundisha, lakini nimekuwa mkaidi. E Mungu wangu nisamee. Wengine nimewakasirikia, wengine nimewatukana, baada ya kuonywa nikawatukana. E Bwana Yesu nisamee. E Bwana Yesu nisamee. E Mungu wangu nisamee. E Mungu wangu nisamee. Nimekuwa na roho ya tamaa, nimekuwa na roho ya ujuaji iliyosababishwa na kiburi ndani yangu. Mungu wangu nisamee. Omba toba hapo ulipo. Sheke pasata. Omba toba. Riko sakribaya tarababu sheke barababa sakatarababu. Omba toba hapo ulipo. Sheke pasatarababu. Rika pasetiria barababa. Omba toba. Yamkini kifungo unachopitia ni kwa sababu ya ukaidi wako, ni kwa sababu ya dhambi zako, ni kwa sababu ya kwenda kinyume na neno la Mungu, ni kwa sababu ya kulichallenge neno la Mungu. Omba toba hapo ulipo. Sarabakaliraboseti. Mwambie Yesu nisamee, nimebadilisha ngozi yangu, nimejichubua. Mwambie Yesu nisamee, nimepaka rangi na aina, kisa ni urembo, nikaliharifu neno lako. Nimejitia urembo, nimejitia urembo, nimekukufuru ngozi, nimekufuru ngozi ambayo ni utukufu wako. Nimebadilisha nywele zangu kwa rangi nyingine, nimebadilisha utukufu wako, nimechanja chale Baba, naomba nisamee. Omba toba na rehema, omba toba hapo ulipo, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha. Umebandika kope kwenye macho, zile kope asili umezikataa, kope asili umezikataa. Omba toba hapo ulipo, omba toba hapo ulipo. Yesu anataka rehema. Yesu anataka uombe toba. Yesu anataka uombe toba. Umebandika kucha nyingine juu ya utukufu wa Mungu. Omba toba na rehema, omba toba na rehema, na moyoni mwako udhamirie kuacha, unuize kuacha ndani ya moyo wako, usilete ubishi, dhamiria kuacha, usilete ubishi, dhamiria kuacha ndani ya moyo wako. Omba toba kutoka moyoni mwako, omba toba na rehema kwenye moyo wako, omba mabadiliko ya kiroho, omba mabadiliko ya kimwili, ita mabadiliko ya kiroho. Mwambie Mungu akubadilishe, mwambie Yesu akubadilishe, mwambie Yesu akubadilishe, mwambie Yesu akurehemu, mwambie Yesu akurehemu, mwambie Yesu akurehemu. Ulipochora tattoo, ulipochora chale, ulipochanja chale, ulipopaka ina, ulipopaka rangi, ukajitia unajisi. Bwana Yesu, naomba rehema kwa ajili ya yule mama, naomba rehema kwa ajili ya yule binti, naomba rehema kwa ajili ya kijana aliyesuka nywele, naomba rehema, naomba rehema kwa ajili ya yule binti aliyesuka nywele, kwa ajili ya mama yule suka nywele amejitia kiburi, naomba rehema kwa ajili yake, naomba rehema. Mungu wangu, nuru yako ikangaze kwa watu wako, nuru ya Yesu ikangaze. Sheke parabasaya tarababa. Omba rehema hapo ulipo, omba rehema, Mungu anasamehe. Omba rehema, omba msamaha, omba msamaha. Umejiharibia mwenyewe, umejiharibia mwenyewe kwa sababu ya Kwenda kinyume na neno lake. Omba rehema hapo ulipo, omba rehema hapo ulipo. Mwingine amekengeushwa na mafundisho, omba rehema. Mwingine amekengeushwa na viongozi wake, omba rehema. Yamkini umekengeushwa na watu wanaokuongoza, omba rehema. Yesu anakataa, Yesu anahitaji rehema, Yesu anataka roho yako, Yesu anataka nafsi yako. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Omba toba na rehema, omba toba na rehema. Umetoka kwenye asili ya Bwana kwa sababu ya mambo ya kidunia. Omba rehema, omba rehema. Umeifuata namna ya dunia hii, umefuata ukahaba wa kidunia. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Omba msamaha kwa Bwana, omba msamaha kwa Bwana. Riko shekepa riko sakini barabasata. Omba rehema hapo ulipo, omba rehema hapo ulipo, omba toba hapo ulipo, omba toba hapo ulipo. Umeharibu ngozi yako, umeharibu kucha zako, umeharibu macho yako, umeharibu nywele zako. Omba rehema, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha, omba rehema, omba rehema. Imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya na kunitafuta uso, na kunitafuta uso, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu ambao mahali hapa. Ziache njia mbaya, omba toba, acha njia mbaya, omba toba, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Mwambie Yesu akubadilishe moyo, mwambie Yesu akubadilishe nia yako, mwambie Yesu akubadilishe mawazo yako, mwambie Yesu akuondolee roho ya tamaa, tamaa ya kidunia, mwambie Yesu akuondolee tamaa. Omba toba na rehema, omba toba na rehema. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Omba toba na rehema, omba toba na rehema, omba msamaha kwa Bwana, omba msamaha. Ita damu ya Yesu rakoshekepa, ita damu ya Yesu hapo ulipo rakasakrimashata. Omba rehema, omba rehema. Shakepasete parababu lika sakrimayata yanderi babu lidabasaka barabashata riko parababa sakrimayata yanderi basakri baba rimarabasaka baba. Yamkini kifungo unachopitia ni kwa sababu ya kuliarifu neno lako. Umeniambia nisisuke nywele, nikachallenge neno lako. Umeniambia nisijichubue, nikachallenge neno lako. Umeniambia nisichanje chale, nimechallenge neno lako. Umeniambia nisichore alama kwenye mwili wangu, nimechallenge neno lako. Mungu wangu naomba unisamee, Mungu wangu naomba unisamee, Mungu wangu nisamee, Yesu nisamee, Yesu nisamee, Bwana nisamee, Bwana nisamee, Bwana nisamee. Ikiwa ni wewe mwanamke unavaa masuruali, omba rehema. Ikiwa ni mwanaume unavaa mavazi ya kike, omba msamaha, omba rehema, omba rehema. Ufalme wa mbinguni umekaribia, ufalme wa mbinguni umekaribia, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ikiwa ni mwanamke unavaa mavazi ya kikahaba, omba rehema. Ikiwa ni wewe mwanamke unavaa masuruali ya kiume, omba rehema, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha. Mwambie Yesu akuondolee roho ya tamaa, mwambie Yesu akuondolee roho ya kiburi, mwambie Yesu akuondolee roho ya ujuaji, mwambie Yesu akubadilishe, mwambie Yesu akubadilishe roho ya kumcha Mungu, roho ya utii ikaumbike ndani mwako, roho ya kumcha Mungu ikaumbike ndani mwako, roho ya kujistiri ikaumbike ndani mwako. Mpokee Yesu sasa, mpokee Yesu sasa, mpokee Yesu sasa, mpokee Yesu sasa. Pokea rehema, pokea rehema kutoka kwa Bwana. Mimina moyo wako mbele zake Yesu, akurehemu, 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 akurehemu. Omba toba, omba toba, omba toba. Dhamiria kubadilika moyoni mwako, acha ubishi. Dhamiria kubadilika ndani ya moyo wako, dhamiria kubadilika ndani ya moyo wako, dhamiria kubadilika ndani ya nafsi yako, dhamiria kubadilika. Usilete challenge, usilete ubishi. Yesu yuko karibu, Yesu yuko karibu, Yesu yuko karibu, Yesu yuko karibu. Anaja nawe, anaja nawe. Yesu yuko karibu, anaja na moyo wako, anaja na nafsi yako, anaja na roho yako. Tengeneza sasa, tengeneza sasa, tengeneza sasa, tengeneza sasa. Kubali mabadiliko, tengeneza sasa. Ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Rakopasete likasheke barababa rika marabasata. Omba toba hapo ulipo, omba toba na rehema. Mwite Bwana.